Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahhimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur bi rahmatika ilayna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur bi rahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Amma ba'du, tulikuwa tukielezea mambo ambayo kwamba ni muhimu sana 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 kwa muumini, nayo ni namna gani utaepuka na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana mambo yanayotuepusha sisi na kuingia motoni. Tulizungumza kwamba tusiangalie pepo ni kitu gani, kwamba ni neema, ni starehe, ni pumbao, na tusiangalie moto ni kitu gani, kwa maana ni adhabu, ni shida, ni dhiki, ni balaa, ni tenge, ni tahanani. La, tuangalie katika zawia moja, ndio itatupa maana makubwa sana. Tuiangalie pepo kwamba ni madhhar ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie moto ni madhhar ya hasira za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiogope moto kuwa wachoma, ogopa moto kwamba ni sehemu ya kuwa wewe una alama umekasirikiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio kila mtu akilao atasimamisha mbele ya macho yake. Utaona mtu sangine haogopi yeye kuambiwa amezaa mwana haramu, lakini aogopa wazazi watamfukuza. Subhanallah. Sasa kile ambacho kwamba wewe kitakufanya haswa haqiqatul amri yastahiki uogope kwa ajili ya hayo, si kwa moto uchoma. Ni kwa moto ni hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, wewe wafurahia uwe mahala ambako kwamba Mungu hakuridhi, Mwenyezi Mungu hakufurahii? Uko tayari uwe kwenye sehemu kama hiyo? Bila shaka la wa alfu la, hakuna naoridhikia jambo kama hilo. Kwa hiyo tazama ni namna gani utaweza kuitenga, kuiepusha na mahala ambako kwamba mahala kama hapa una hakika utakuwa umepata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika mambo atakayokusaidia wewe ya kuepusha na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mengi sana, na namna tutakavyokuelezea, hatukuelezei kwamba haya ndiyo ni haya tu au kwamba haya ndiyo muhimu zaidi, la, lakini haya ni katika muhimu zaidi. Kitu cha kwanza ni kufanya mema kwa wingi. Lakini ufanye vipi haya mema? Ufanye kwa hili lipi? Al-ikhlas. Al-ikhlas. Ufanye kwa ikhlas. Nitakuelezea ikhlas ni nini, lakini kabla sijakuelezea ikhlas ni nini, nitaka nikuelezee maelezo haya.
Ibada zote ni zero. Vipi zero? Manake amali yoyote utakao kuifanya, percentage unaopata wewe wapata ile percentage ya zero. Katika zile ukiswali ni 0%, ukifunga ni 0%, ukitoa zaka ni 0%, ukihiji ni 0%, ukiamrisha mema ni 0%. Simaanishi 0% kwamba hupati chochote. Ni kwamba umeshapata zero. Sasa ile zero itafanya kazi, ikhlasi ndio itakao kuithibitisha ni zero ngapi, ni ngapi zero. Kwa mfano mtu akakwambia mimi tayari bwana, kwenye cheki hapa nishakuandikia hizi 00 04, lakini sasa 04 huyayua wewe, itakuwa 10,000, itakuwa ni 20,000, itakuwa ni 30,000, itakuwa ni 40,000, itakuwa ni 50,000, itakuwa ni 60,000, itakuwa 005, huyu itakuwa ni 100,000 au ni 900,000. 006 huisi 1,000,000 au 007 huisi ni wahalum majara. Sasa zile 00 hatuwezi kuzihadid mpaka tupate namba huku, na namba yake ni ikhlas. Kwa hiyo amali zote ni 0 0 0 0 0 0 0 0, lakini ikhlas ndio yatia sasa. Wewe wataka upate ngapi? Huyu bwana kwa hii ibada alivyofanya mpeni 3 milioni, huyu mpeni 2 milioni. 0 0 tayari, tia mbili hapo maana yake 2 milioni, tia tatu maana yake 3 milioni, tia sita maana yake bilioni 6. Namna hiyo. Ikhlas, ikhlas, ikhlas. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Iye mukhlisina lahu ddin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Allah Musa, aqimis salata lidhikri, yani mukhlisan li. Na ndio wanaona sisi wakati wote tunaposwali tukifunga swala Allahu Akbar, kuna dua listiftahi pale aina tofauti tofauti. Kuna ile subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa ghairuka. Kuna na hii ambayo sisi tumeizoea, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, kisha wasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh. Khalas, wajhatak ni lilladhi fatara samawati, mwelekeo wako kwa kila kitu. Kisha wasema inna salati wa nusuki, si wanuski, wa nusuki, sini na dhumma, wa mahayaya wa mamati. Haya yote haya kwa nani? Lillahi rabbil alamin. Kwa hiyo kitu cha kwanza hakikisha mema yoyote utakao kuyafanya utayafanya mukhlisan lahu dini, wafanya ni kwa ikhlas, wafanya ni kutafuta radhi zake, wafanya ni kutafuta akutakabalie. Ikhlas, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea, lan yuwafa abdun yawma alqiyamati yaqulu la ilaha illa Allah yabtaghi biha wajha Allah illa harrama Allahu alayhi an-nar. Hawezi kulipwa mja, hatolipwa mja ambaye siku ya Kiyama ambaye amesema la ilaha illa Allah, lakini la ilaha illa Allah yenyewe alisemaje? Yabtaghi biha wajha Allah, yabtaghi biha, atafuta kwa hiyo la ilaha illa Allah wajha Allah. Basi huyu hana malipo atakao kulipwa illa harama Allahu alayhi nar, malipo yake ni kwamba asiingie motoni. Moto ni haramu kwake yeye. Sababu ya kuwa moto ni haramu kwake yeye kwa sababu kuna la ilaha illa Allah, na alinena kweli la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Allahumma haqqiqna bihaqaiqi la ilaha illa Allah wa arifna taraiqaha birahmatika ya arhamar rahimin. Atakaye kuinena kwa ikhlas, na ndio hadithi nyingine akatuambia, man qala la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbi, mwenye kuitamka la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbihi, awe na ikhlasi ndani ya moyo wake. Masahaba wakamuuliza nini maana kuwa na ikhlasi? Maana yake ukisema usiseme na kitu kingine, useme la. Akanena akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana kuwa mukhlisan min qalbi an tahjizak an maharimiha, ikukataza ile la ilaha illallah na kila jambo ambalo kwamba limekataza la ilaha illallah. Kwa maana mimi nikisema la ilaha illallah, la ilaha illallah yakataza kusengenya, la ilaha illallah yakataza kugombana, la ilaha illallah yakataza kudhulumiana, la ilaha illallah yakataza kunyanyasana, la ilaha illallah yakataza kudharauliana, la ilaha illallah yakataza kila mabaya. Sasa je, imenikataza mimi la ilaha illallah na haya? Ikiwa imekukataza, khalas, man qala la ilaha mukhlisan min qalbi dakhala aljanna. Kwa hiyo usitosheke kwa wasema mimi nimesema la ilaha illallah. Alhamdulillah kwa watu wasema la ilaha illallah, lakini je, la ilaha illallah yafanya kazi? Iko active? Ikiwa active, manake ni kama mtu ambiwe umenunua saa, ambiwe hii saa ni waterproof, atakwenda kuijaribu kwenye maji, akikuta hungia mai, atakubali mwambie, lakini imeandikwa waterproof. Imeandikwa nini bwana? Mai usione mai imeingia tele. Sasa wewe umezungumza la ilaha illallah, lakini kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia mukhlisan min qalbi, aliyoitamka kwa ikhlasi ndani ya moyo wake. Sasa ni vipi kuitamka kwa ikhlasi ndani ya moyo wake ya Rasulullah? Qala tamna'un ma'rima, ikukataze na mambo ya haramu. Sasa wewe umenena, lakini haramu, rushwa ulao wewe. Mimi na wewe ndo tulao rushwa, mimi na wewe ndo tulao riba, mimi na wewe ndo tunaosengenya, mimi na wewe ndo tunaopenda kuteta, mimi na wewe ndo tupenda kutetesha, hatuteti sisi tu na kutetesha wengine. Mimi na wewe tupenda kudhulumu, mimi na wewe tupenda kuwadharau watu, kuwateremsha watu cheo chao, mimi na wewe tupenda kila mabaya, mimi na wewe tupenda. Sasa ni saa imeandikwa waterproof, lakini imeingia maji. Ukiitia maini, licha kuingia mai, mvuke ungia. Sasa kweli utakubali yaloandikwa au utakubali kile ulichokishuhudia? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atupa kusema la ilaha illallah kwa ikhlasi ni kukataza ile la ilaha illallah an maharimiha, mambo ambayo kwamba ile la ilaha illallah imeharamisha. Sasa ikhlas, kitu cha kwanza ikhlas. Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlas. Ehe. Anena wa min adhhari alamatihi, ukitaka kujua alama ya kuwa wewe una ikhlasi katika mambo yako mema ukiyafanya, anishatu fi taatillah, ni kuwa na nishati katika taa. Kile ukifanya pata nishati. Ni kama mtu kuambia alama ya kuwapenda biashara ni kwamba kuwa na nishati katika biashara. Mtu lakini umwambia sasa umeagiza mzigo mwingine, kwa nini hujaagiza? Nasikia uvivu tu. Utaagiza lini? La, leo leo. Kimfika ikimalizika leo, ukimuuliza kesho, vipi uliwahi kwa mbona sikia uvivu tu. Sasa utaagiza leo leo. Maana bado hayawa na ikhlasi katika ile kazi. Hey, piga simu nipe bosi, fanya bidii immediately.
Kago inaokuja nipakilie mzigo wangu, nipakilia kontena moja, nipakilia kontena mbili. Tasema kweli huyu ana nishati katika hii kazi yake. Sasa na wewe kuwa na alama kwa wewe ni una ikhlasi, ni kuwa na nishati katika ile ibada. Fanya kwa nishati. Na ni jambo lolote. Humsikii mtu kamaona round yani unani? Mmechoka. Sasa wewe ngapi? Nasinzia. Wewe ndio siyakuuliza una nini, nakuuliza wewe ngapi? Nitakutazama mpira leo. Wapi? Huko. Wewe tabani. Mbona enda huko? Kunani tena mipira hiyo na wewe tabani si ukapumzike? Tena si mashabiki sugu. Hata kwambia shabiki sugu hawi yao. Shabiki sugu ukimwona yuenda na nishati. Muone mwanamke tabani imeingia kwenye tukutuku, mwambie dereva nipeke harusini. Mama si ungelala? Harusi yetu bwana, dharura. Harusi mimi siwezi kukosa harusi mama. Wewe nipeleke, mimi siwezi kukosa. Ukimpeleka, ngojea kidogo nilale kama 1 hour hapa. Hoyo apenda harusi namna hiyo, apenda harusi halali. Kukinyesha mvua saa zote toa kitu nda kitungia, baada ya pusa kila saa mama vua hiyo kandu basi hakuna tena, angalia mvua hiyo. Mwanangu inshallah. Mwanangu inshallah. Mwanangu soma ama mwanangu itoke. Mwanangu. He. Kumbe akisoma ama uzidi kushuka. Wa anzalna minal musirati ma'an thajaja, kumiminika, kumiminika kwa nguvu. Sasa mwenye ikhlas, mwenye kulipenda jambo ulifanya kwa nishati. Sasa na wewe ni kila ibada iangalie. Kuna watu wakisha kufuturu, kamwona hana raha nini, kumbuka tarawehe. Ha! La haula wala quwwata illa billah. Wewe kumbuka tarawehe? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, arihna biha ya Bilal. Ha? Arihna. Unajua maana arihna? Tupumbaze. Yani yeye hupumbaa kwa swala. Yani yeye hufurahishwa kwa swala. Arihna biha ya Bilal. Ya salam. Wa an yuhibba an la yattali'a ala amalihi illa Allah. Jambo la pili baada ya kuona nishati, sio kisha kila saa ya jana wallahi, jana we. Si pale unaona kwa nasinzia kwenye nini? Basi nikwambie bwana. Jana ndo ninaswali raka 100 basi. Mwanzo wangu kuswali. La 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 la. Wa an la yuhibba, wa an yuhibba. Alama ya mukhlis ni yule ambaye kwamba akiulikana husikitika. Sio hao sababu ameshajua mimi. Alama ya mukhlis ni yule ambaye kwamba akiulikana ndo husikitika. Sio wale watu ambao kwamba bwana nsambaza na mimi, nitangazia na mimi. La, mimi sijakwambia kwamba umfikirie fulani wala faltani wala alani. Mimi nainasihi mimi mwenyewe. Manake haya nikiyazungumza tena na ustadh, sikiza ustadh wazungumza kina fulani. La, mimi sizungumzi fulani, mimi nazungumza mimi mwenyewe. Na wewe kama waona wastahiki kama mimi mwenyewe yatukue yako mwenyewe, lakini mimi siyapigizia mtu wala siyamkusudia mtu. Na nena mwenye ikhlasi ni yule ambaye kwamba yeye akifanya hapendi kujulikana, na akijulikana husikitika. Subhanallah. Shaulikana kwamba ni ule alikuwa akifanya mambo fulani mimi. Shaulikana ule alikuwa akisaidia watu fulani mimi. Shaulikana ule alikuwa akimtatulia matatizo fulani mimi. Shaulikana ule alikuwa akielimisha watu mimi. La, haoni raha. Raha yake bwana, usikia siku hizi bwana kuna shekhe wewe wa madarasa mashallah, simjui jina lake. Hata mimi humsikia bwana. Mwenyezi Mungu ambarikie, wewe muombe Mungu tu Mungu ambarikie. Sio humjui ni mimi basi. Mmoja alimwambia shekhe mmoja, bwana ni wewe utoa darasa, naona klipu zako. Akamwambia ndugu yangu muombe Mungu inshallah. Basi sauti pia mafanana. Sasa tumefanana sura, bidii sauti ni kitu gani? Wewe huona watu hata hasi ndugu wakafanana sauti? Wewe huona mtu akiigiza watu sauti 10?
Sauti 10 mtu mmoja. Sasa mimi na yeye tumefanana sauti na sura. Na mashallah hodari. Basi yule ndugu yako kwa mawaidha, ngombe muombe Mungu, muombe sana Mungu. Kisha mmoja akamuuliza, lakini si utakuwa umenena urongo? Urongo gani ndugu yangu? Yeye mwenyewe ndugu yake. Manake hukimbia kujulikana. Lakini kama mimi ngolizwa, mimi ndiye mimi. Wala usishangae kwa umeniona namna hii, sina kofia, sina kando, ndiye mimi ule. Kuna uko weza kutoka kama ile lile hakuna wezao. Subhanallah. Waja wema walikuwa wakijulikana kwamba ni wao, husikitika, huona khalas ishapotea. Lakini sasa hivi, sasa yao watu wapenda kujulikana kwamba wao wamefanya kheri, wapenda kuwa wamefanya wao kwamba wao wamefanya ibada. Imekuwa ni kinyume, imekuwa ni kinyume. Nasallallahu salama wa afia. Hawa walikuwa wakiisita, hawa wamekuwa hudhihirisha. Hawa walikuwa hawapendi, hawa wapenda. Tafadhali ndugu yangu, haya najielezea mimi na yoyote ambaye atakaye kujiona ni kama mimi. Sijakutuma wewe kukwambia haya ustadhi amempijilizia fulani wala amemzungumzia fulani wala faltani wala alani. La hasha. Haya nimejizungumzia mimi mwenyewe, naitolea darasa mimi mwenyewe. Kwa hiyo ikhlas kwanza ni kufanya wewe amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Pili, usipende watu waweze kuwa watajua kwamba kile ukifanyacho wafurahi kwamba watu wakielewe, watu wakitambue, watu la, haitakiwi. Wa an yuhibba an la yattali'a ala amalihi illa Allah, usijulikane ila Mungu tu ndo ajue kwamba ni wewe. Al-Imamu Ali Zain al-Abidina rahmatullahi alayhi alikuwa una tabia kuwekea watu chakula milangoni. Basi watu kawa hawayui, na ana tabia kwako akia saa 3 ya usiku, kesho atakuya saa 9, kesho kutwa atakuya saa 5, yani kupoteza maboya. We huyu keti ni muda gani muangalie. Watu hawakumuyua, ila wakati wa kumuosha wakamuona ana alama humo, alama mistari za kubeba ile chakula usiku mzima, kuzunguka kumpekea huyu, kumpekea huyu, kumpekea huyu. Na kisha kukawa hakuonekani tena za kula. Kila mmoja maskini uliza, mbona kile chakula ki tena? Ule alikuwa akigawanya, Mungu amrahamu. Inna ma nut'imukum liwajhi llah. Na si ajabu kwa Imam Ali Zain al-Abidin amerithi kutoka kwa babu yake Sayyidina Ali na Sayyidatuna Fatima, inna ma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Basi mataka nini? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Yoyote atakayekufanya jambo kwa siri akawa haswa lengo hapende yulikane, sio tat na kutumia mpesa umpata, umejua nani ankutumia? Mimi fulani, sio nijua mimi wale kina nani? Wewe wafanye ujulikane, wafanye akutakabali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala, mimi sitaki shukrani, sitaki hata uniambie ahsanta. Sasa wewe wataka nini wa kufanya hili? Inna nakhafu min rabbina, sisi tunaloliogopa ni hilo, tuogopa kwa Mola wetu, yauman abusan, siku ya masikitiko ya kukunda uso, kamtarira, siku kama hiyo ambao ni ndefu. Afanyao ibada kwa namna ya hini ya kuwa yeye Kwa siri asijulikane, na lengo na madhumuni si kwa ashukuriwe wala watu wamtambue kwamba yeye ndo alojitolea, yeye alosaidia, yeye amefanya. Mwenyezi Mungu amwepushe na balaa, Mwenyezi Mungu amwepushe na dhiki siku ya Kiyama. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Mungu amehuwaepusha kuanzia hapa. Walaqahum nadhratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Subhanallah. Hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huepushia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamefanya lengo, wamemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hataki kwa hawa waliowafanyia, hawataki jazaan wala shukura. Kwa hiyo wakati unapofanya, angalia wafanya kwa lengo gani. Wakati unapotenda, tazama watenda kwa lengo gani, ili asa Mwenyezi Mungu akutakabalie. Kwa hiyo tukifanya amali tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhinnuni siku moja aliulizwa, mata ya'lamu al-abdu annahu min al-mukhlisin, ni lini mja ataweza kujua kwamba yeye ni katika wenye ikhlas? Ni lini mja ataelewa kwamba yeye ni katika wenye ikhlas, yani yafanya ibada hali ya kwa ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akanena, idha badhala almajhuda fi taa, mwanzo akajitolea kisawasawa katika kufanya taa, akajitolea sawa sawa. Wa habba suquta almanzila inda nnas, atapenda asitambulikane kwa watu, sio watu kila saa sheikh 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 sheikh, asionekane hata kama so, mimi sikuwafanyia nyinyi, mimi mfanyia Allah jalla jalalu. Sina haja munitambue, sina haja munielewe, sina haja muniheshimu, sina haja munitukuze. Mimi nataka haja yangu muniombee Mungu aniafikie, anitakabalie. Kadhalika islahu salah biidraki takbirat al-ihram, kufanya haraka katika swala, tuziswali zitakiwavyo, na tujitahidi kama swala ya jamaa tupate takbiratul ihrami pamoja na imamu. Wayua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mwenye kukuta swala pamoja na imamu siku 40, ile takbira ya kwanza, kwa maana imamu Allahu akbar na wewe Allahu akbar, ukaweza ukaipata ile swala kwa muda wa siku 40, pindi zote zitano, imamu akifunga swala na wewe afunga swala nyuma yake. Mtume swalla sallam asema huyu mtu atapata ofa mbili. Kutiba lahu baraatani, huandikiwa yani hufaradhiwa ofa mbili zilazima awe nazo. Baraatu minan nari, kwamba haingii motoni, wa baraatu minan nifaqi, kwa hawi mnafiki. Ofa hizi mbili lazima atazipata. Ofa hizi mbili lazima atazipata. Ofa hizi mbili lazima atazipata. Siku 40. Fanya wewe. Fanya wewe 5 mara 40 ni swala 200 tu hizo. Yaani wewe upate swala 200 kila siku kwa muda swala 200 uwe utapata takbiratul ihrami, khalas. Ofa hiyo. Hakuna ofa kama hiyo. Baraatani, huwi mnafiki, huingii motoni. Mnafiki wa Mwenyezi Mungu sio unafiki wa kisiasa na unafiki wa kibinadamu, yao hukuniunga, yao umenibadilikia, ushakuwa mnafiki. Mnafiki kwa Mungu. Na ndio kaona Baadhi ya ndugu zetu Mwenyezi Mungu awajaze kheri, watu wa tablighi wakaweka kule khuruji siku 40. Lengo na madhumuni ni kumtaka huyu alotoka apate zile siku 40. Siku 40 wewe umetoka fi sabilillah upate zile swala, upate takbira ihram kwa muda wa siku 40. Na uyue hakuna kitu kama swala. Sisikie. Yaani kitu ambacho Mungu akipenda, kuna kitu ambacho kwamba kwako wewe chapendekeza na kitu ambacho Mwenyezi Mungu akipenda. Swala ndio kitu peke yake. Na swala zetu zikitengea, basi mambo yetu mara nyingi hutengea kwa kutengezwa na swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yule mja anaposwali akakamilisha rukuu na sijida, anapopiga salamu ile swala huinua mikono, yani ile swala humuomba Mwenyezi Mungu, humwambia hafidhakallah kama hafadhtani, Mungu akuhifadhi, Mungu ayahifadhi mambo yako kama ulivyonihifadhi mimi. Na ukiiswali ukaiswali poka poka, ile swala hukuapiza ikakwambia dhayyaka Allah kama dhayyatani, kama ulivyoni behenesha mimi ukaniswali ndivyo sivyo, na wewe Mungu atabehenesha mambo yako. Kwa hiyo tutake msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kuswali namna itakiwavyo, namna ipendekezavyo, tuswali. Tuswali namna ambayo kwamba ile swala itakuwa ikituombea dua. Na ni jukumu kwa sisi ambao wengine hatuyui kuswali, tutafute watu. Shekhe, mimi siyui kuswali. Na si masala kutafuta shekhe, wewe uko Tanzania ukamwambia shekhe uko Mombasa, hebu nifundishe na mimi kuswali mimi. Tafuta shekhe hapo hapo ulioko kijijini akufundishe. Nenda mwambie. Mbona ikiwa kuna shughuli fulani mambo ya kidunia wamtafuta mtu akakufundisha? Mimi naona aibu mtu mzima sahi. Hakuna aibu katika dini. Utakwenda kuchomwa kwa kuwa wewe huswali namna itakiwavyo. Kuta baadhi ya wanawake haoni aibu kumwambia mshono huo umeupata dada, unaweza nisaidia na mimi mshono huo nikashone na mimi? Lakini hawawezi kumuuliza dada, ufundi huo wa namna ya kuswali unaweza mfundisha na mimi? Sione aibu katika dini. Ni jukumu letu, ni jukumu la kila mmoja wetu ajifundishe mambo katika dini yake. Kadhalika usiate swala ya alfajiri kivyovyote, usiate swala yoyote. Na swala ya alfajiri ujue ina fadhila zake mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, lan yalija nara ahadun, hatoingia motoni yoyote, salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, ule atakaye kuswali swala alfajiri na swala alasiri hawezi ingia motoni. Yani akawa hatokosa swala alfajiri, hakosi swala alasiri, basi huyu hawezi kuingia motoni. Na hadithi iko kwenye Sahihi Muslim. Wewe angalia tu zile kablia kabla ya dhuhuri, kabla alfajiri na kabla alasiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anena yeye kuhusu kablia ya kabla alfajiri, anena rakaata alfajiri khairu min ad-dunya wa ma fiha. Yani Wewe waona duniani ni mtu akiwa na nini ndo amepata opportunity, akiwa president, akiwa mfalme, akiwa. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia mtu akiwa na hizi raka mbili, ameswali hizi raka mbili akatakabaliwa, khairum minad dunya, sio kilo mina dunia, ni dunia yenyewe, wama fiha, na kilo mona ile dunia yenyewe imeshindwa, wama fiha, na ziliomo ndani ndo kabisa. Subhanallah. Yaani mtu akwambie bwana, kweli wewe utajiri wako kiasi gani? Akwambia mimi utajiri wangu nataka ni kiasi ya raka mbili za alfajiri, sunna zile mbili za alfajiri. Na wewe mwambia mimi bwana chana mimi na $200 billion. Tutamwambia umeshindwa na huyu. Kwa nini? Kwa sababu huyu ameambiwa rakata alfajiri khairum min ad-dunya wa ma fiha. Kwa hiyo tusiate kuswali raka mbili kabla alfajiri, raka nne kabla ya alasiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anena rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asr, Mwenyezi Mungu amrahamu mtu ambaye ataswali kabla ya alasiri raka nne. Na katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia man salla arba'an qabla al-asr harrama Allahu sha'rahu wa basharahu minan nar, mwenye kuswali raka nne zile za kablia ya alasiri, kabla alasiri raka nne, Mwenyezi Mungu haramisha wewe hungi motoni, nyee zako, mwili wako, ngozi yako haigusi moto. Sasa hizi ni kablia. Je, yenyewe zile ikiwa ukiswali kablia yake wewe huingii motoni, je ukiswali faradhi yake? Kwa hiyo tushikamane nazo vizuri na Mwenyezi Mungu atutakabalie. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.